Wa chaneli yetu. Kama ni mara ya kwanza kujiunga nasi, naomba usiache kusubscribe, like na kucomment. Vile vile kama kuna hujapata mafunzo yetu mengine yaliyotangulia, endelea kutafuta katika chaneli yetu ya Ushindi Online Solution. Mafunzo ni mengi yaliyopita ya Excel, endelea kuyaangalia nyuma, usisite. Sasa leo nakuja na somo lingine linaitwa namna gani ya kuweza kucount katika Excel, kuhesabu katika Excel. Kuhesabu vipi? Yaani sio kuhesabu hesabu, hapana. Kama kuna una orodha ya wanafunzi kama unavyoona hapa na orodha yangu wanafunzi 20. Sasa nataka uwe unaweza kuhesabu kwamba wangapi umefanya hivi, wangapi wapo hivi, wangapi wapo hivi. Kwa hiyo utafahamu vipi kwamba unaweza kucount? Kwa sababu chukulia kazi ni kubwa, bwana wanafunzi wako 1000 au watu orodha majina 1000, 2000, sasa unataka uhesabu watu wa namna fulani wapo wangapi. Sasa ili usipate shida lazima uwe unafahamu formula. Haya. Sasa hapa mimi nimeweka majina 20 kama mfano tukuonyesha. Sasa hata naonyesha njia ziko za kucount ziko tano katika Excel, ziko tano. Sasa tutaona njia moja baada ya nyingine. Haya, njia ya kwanza ni kama ifuatayo. Ni namna hii ni inakusaidia kuhesabu namba, yani kuhesabu seli zote ambazo zina namba katika Excel. Kwa mfano hapa nataka nihesabu hao wanafunzi wangu wako wangapi. Sasa hapa nimekutajia 20. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba hii formula inafanyaje kazi. Tungechukulia kama hii hamna namba pembeni au hizi namba zingekuwa namba za usajili labda nini. Sasa tujue wangapi wanafunzi waliopo hapa wote. Sasa tunahesabu nini? Tunatumia formula inaitwa count. Kwa hiyo utaandika alama sawa sawa, utaandika neno count ya Kiingereza kama unavyoona hapo, utaweka bano la kufungulia. Ukishika bano la kufungulia utaselect zile seli zote ambazo zina data zako. Kwa hiyo mimi nitaselect kuanzia seli hii hapa ya kwanza na kwenda mpaka seli ya mwisho ya mwanafunzi wa mwisho. Baada hapo nabonyeza alama ya enter, button ya enter. Utaona hapa itasoma 20, maana tumehesabu wanafunzi wote wapo wangapi? Wapo 20. Kwa hiyo tunajua hapo namba ya watu wote waliopo kwenye hiyo seli hapo, kwenye hiyo Excel nzima wapo 20. Sasa hiyo ni count. Maana hii count, formula ya count kama unavyoona hapo hiyo, hii formula yenyewe inahesabu seli zenye namba tu. Hii formula inaandika ina hesabu seli zenye namba tu. Kwa hiyo kama seli ikiwa na herufi au ikiwa haina kitu yenyewe haihesabu. Kwa hiyo ngoja nikuonyeshe mfano kwa nini namaanisha hivyo. Kwa mfano sasa hapa unaona hapa ziko 20 kwa sababu hizi seli zote zina namba. Sasa tuchukulie seli moja hapa niitoe isiwe na data. Tuone je itahesabu, tuone inasoma namba 19. Haya, tuchukulie hii seli sasa niweke herufi labda R. Nikiweke R utaona inahesabu bado 19. Kwa hiyo kwa sababu hii haina namba yenyewe haihesabu. Asante kwa kunisikiliza. Haya. Sasa nimefundisha hapo kwamba inahesabu namba tu. Je, seli zikiwa na herufi je utashinda kuhesabu? Hapana, jibu sio hapana, kwamba ipo njia ya kuhesabu. Tunafanyaje? Sasa formula ya kuhesabu seli ikiwa hata na herufi. Hii formula inaitwa count A. Utaandika count A. Hii count A yenyewe inahesabu namba na inahesabu herufi. Yaani haihesabu herufi peke yake, yenyewe inahesabu kila kitu kilichopo kwenye seli. Maana count all, count A maana yake inahesabu kila kitu kilichopo kwenye seli yako. Kwa hiyo kwa mfano hapo nikiselect, ngoja nibadilishe hapo, nimeselect vibaya. Kwa mfano hapo sasa nikiselect kwenye hii seli yetu hapa mpaka hapa mtu mwanafunzi wa mwisho huyu. Mwanafunzi wa mwisho muone sha select wote wanafunzi 20. Ukipiga enter hapa yenyewe itakuhesabia hapo 20. Nikisema sasa nihesabu labda niweke herufi hapa, utaona bado inasoma 20, haijabadilika. Kwa hiyo nikisema niweke herufi tena hapa labda haiwezi badilika. Kwa hiyo inahesabu yenyewe herufi na inahesabu namba. Lakini yenyewe sasa haihesabu seli ikiwa haina kitu. Kwa mfano hapa nikitoa hapa nikiweka hamna kitu inapungua namba yake. Kwa hiyo yenyewe count A inahesabu herufi na namba. Maana seli iwe na herufi na namba. Asante kwa kunisikiliza. Sasa tuendelee tena. Je, una orodha ya wanafunzi wengi sana kwenye Excel yako sasa. Sasa unataka umjue mtu gani ambaye hujamjazia data au mtu gani hujamjazia data, si ndio? Sasa tunataka tucheki, je, kwa nini hukumjazia data na kwa nini, yaani unataka ujue kwa mtu gani hukumjazia data. Kwa mfano tuchukulie huyu hana data. Maana yake huyu kama hana data hujamjazia, maana seli yake itakuwa ni blank. Kwa hiyo sasa kuna formula ya kuhesabu seli ambayo haina kitu au blank cell. Maana hii formula inaitwaje? Inaitwa ni count blank. Utaandika count alafu utaandika blank. Kama unavyoona hapo count blank, utaweka formula bano la kufungulia. Baada hapo utaselect seli zako zote zile ambazo zina data, lakini zikiwa zimechanganyika na nyingine hazina data. Utaona hapa kabisa ile blank iko moja ambayo ndio hii hapa. Nikijaza hii blank utaona hapa inasoma 0. Asante kwa kunisikiliza. Tuendelee sasa. Haya. Ni namna gani tena sasa Unaweza ukahesabu tena, maana nimesema zipo njia tano. Hizo ni njia tatu tu nimekupa hapo. Sasa tuone tena njia nyingine. Njia nyingine ziko njia nyingine mbili zinazofuata hapa. Sasa hizi njia, kwa mfano mimi nataka sasa nihesabu wanafunzi wangapi wamepata 40 katika wanafunzi wangu 20. Nimesema hapo waliopata 40 wako 1, 2, 3, 4, 5. Wavulana watano na wasichana 1, 2, 3, 4, 5. Kama unavyoona hapo. Watano kwa watano. Sasa tuone sasa wanafunzi wangapi wamepata 40. Yaani hiyo si haijalishi ni wavulana, haijalishi ni wasichana. Kwa hiyo mimi naandika hapa sawa sawa. Nitaandika count if. Hii count if manake na count lakini ikiwa, yani count if hesabu ikiwa. Kwa na hesabu maana nitagusa range ya kuhesabia na hesabu hawa wote. Nikishahesabu hawa wote nitaweka alama ya koma, maana count if na count nime count yote lakini na count ikiwa nini? Ikiwa kwamba wamepata 40. Kwa nitaweka fungua semi, nitaandika kwanza nitaweka koma baada ya kuselect ile range, nitaweka fungua semi, alafu nitaweka funga semi, nitaweka bano la kufungia. Nitapiga enter. Kwa utaona kabisa hapa kwamba waliopata 40 ni 10, na ukiapprove kwa nishakwambia kuna watano wa juu na watano wa chini kule wavulana. Kwa utaona hapa nimepata ngapi? 10. Hiyo ndio count if. Kwa count if inatumika vipi? Maana una select ile range yako, baadaye utafanyaje? Utaandika criteria unayotaka. Formula inaandikwaje? Utaweka alama sawa sawa, alafu utaandika neno count if, utaweka bano la kufungulia, utaweka ile range yako ya cell labda D1 up to D5, si ndio? Alafu utaweka alama ya koma, utaweka bano la kufungulia, utaandika 40, utaweka bano la kufungia. Asante kwa kunisikiliza. Kama unavyoona ndio formula yetu, lakini site mwanzoni kwanza iwe na alama ya nini? Ya sawa sawa. Yaani formula yote ya Excel lazima kuwe na alama ya nini? Ya sawa sawa. Hapo nimekuandikia ili uone. Maana formula huku maandishi yanaonekana madogo kwa hapo, nadhani tumeelewana. Haya, twende sasa. Hapo nimekuandikia hii formula ina criteria moja, manake tunatafuta idadi ya watu, lakini watu hao wao wamepata criteria aina moja, maana wamepata 40 tu. Sasa tuone, je, mtu akiwa na criteria zaidi ya moja, manake labda tunataka tuhesabu wanafunzi wangapi waliopata 40, lakini labda wasichana wangapi na wavulana wangapi. Kwa naomba niweke hapa sasa. Nitaweka hapa female, nitaweka hapa male, maanake wavulana, wasichana, wavulana. Hapa niweke ngoja toto. Hapa male, hapa niweke toto. Toto, maana tutajua wote wapo wangapi. Toto. Haya. Sasa je, tuhesabu sasa waliopata 40 wasichana wako wangapi? Maana ndio utatumia formula inaitwa nini? Count if. Utaandika kwenye, utaweka alama ya sawa sawa, utaandika neno count ifs. Ile kwanza nilisema ni if, hii ni ifs. Maana ifs ina criteria zaidi ya moja. Kwa hiyo utakuwa unaweka mwenyewe unavyojisikia. Twende tuone sasa inafanyaje kazi. Kwa hiyo utaandika hapo, kwa sababu hii ni wasichana. Kwa hiyo nitasema hivi, sawa sawa. Utasema count ifs. Ukishaweka count ifs utaweka bano la kufungulia. Ukishaweka bano la kufungulia, tutaselect ile range yako, labda tutataka tuhesabu wanafunzi waliopata ngapi? 40. Utaweka hiyo select, utaweka alama ya koma. Baada ya kuwa umeweka alama ya koma, utaweka bano la kufungulia, utasema waliopata wangapi? 40. Utaweka bano la kufungia. Haya, tutaweka tena alama ya koma. Baada ya hapo sasa tunataka tujue sasa au sasa waliopata 40 hao tuwajue kwamba ni wasichana. Utaenda tu utaselect ile column yenye jinsia. Kwa hiyo utaselect ile itakuwa range ya pili, yani criteria ya pili. Tu select, tunaweka criteria ya pili, maana tumeangalia criteria ya kwanza tumeweka wamepata alama 40. Criteria ya pili tunaangalia jinsia. Baada ya hapo utaweka alama ya koma. Ukiweka alama ya koma utaona pale formula yetu inasoma kwamba tuliangalia alama, utaona hata seli zinajiweka rangi hiyo. Hapa tuliangalia, tumeona hapa tumeangalia kwenye seli ile za zile range za alama na tukasema alama 40. Kwa hiyo tunaangalia 40. Baada hapo tunaenda kwenye jinsia. Jinsia kitu tukasema tuweke criteria kwamba awe F, manake msichana. Baada hapo utaweka funga sehemu, utaweka bano la kufungia. Ukipiga enter utaona kuletea kwamba wasichana wako watano.
Haya, hii count if sasa unaweza ukaongeza criteria nyingine. Kwa mfano unaweza ukasema sasa umeweka labda wasichana, labda kuna kitu kingine uliongezea labda jina la shule labda, yaani kwa hao wanafunzi uliwachanganya shule tofauti tofauti. Kwanza ukaselect na ile range ile cell zile zenye jina la shule, alafu ukasema kwamba umpe jina lake la shule, maana hesabu ya shule fulani, shule fulani. Nadhani hii inakuruhusu, maana unaona kabisa imeandika hapa criteria range 1, range 1, range 2, range 2. Kwa hiyo itaendelea hadi utapokuwa umejisikia mwenyewe umefika mwisho wako. Kwa asante kwa kunisikiliza, endelea kunifuatilia kwa masomo mengine. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Endelea kunifuatilia. Asante.